Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amempandisha cheo kamishna wa polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuwa inspekta jenerali na mkuu wa jeshi la polisi. Mbili, amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Amempangia kituo balozi Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Amemteua Dr. Selemani Haji Selemani kuwa balozi. Dr. Selemani ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi la polisi. Amemteua kamishna wa polisi CP Liberatus Sabas Materu kuwa kamishna wa fedha na lojistiki. Anachukua nafasi ya CP Hamadi Hamisi Hamadi. Amemteua kamishna wa polisi CP Hamadi Hamisi Hamadi kuwa kamishna wa polisi Zanzibar. Anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Awadhi Juma Haji. Amemteua kamishna wa polisi CP Awadhi Juma Haji kuwa mkurugenzi wa upelelezi makao makuu. Amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustini Konstantini Shilogile kuwa kamishna wa polisi jamii. Anachukua nafasi ya CP Musa Ali Musa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhan Hamisi Kingai na kumteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Wakati huo huo, Rais Samia amefanya uteuzi mwingine kama ifuatavyo. Yaani mbali na huo upande wa jeshi la polisi amefanya uteuzi mwingine. Ni taarifa mbili ambazo zimetoka kwa wakati mmoja. Amemteua Meja Jenerali mstaafu Hamisi R. Semfuko kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA. Meja Jenerali Semfuko anaendelea na kipindi cha pili baada ya kumaliza kipindi cha kwanza. Amemteua Profesa Sebastian Chenyambuga kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya utafiti wa mifugo Tanzania. Profesa Nyechambuga ni mwadhiri chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA Morogoro. Uteuzi ambao unaanza mara moja. Taarifa ambayo vile vile imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny TV, kulike na kisha kushare.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.